Tutasoma neno la Mungu kwa Wakorinto wa kwanza sura zake 15 aya ya 10. Wakorinto wa kwanza sura 15 tunaiangalia aya yake ya 10. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Amina zenu ziko ndogo.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Amena. Amen.
Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Ni neno la Mungu. Amina. Unaweza kulishangilia. Amen. Leo tutaenda sehemu ya tatu au aspect ya tatu yenye inaonyesha ukuaji katika neema. Sasa mnajua mule mu evaluation ya maisha yetu ya ukuaji ya kiroho tulijifunza hatua zinaweza onyesha kwamba umekomaa katika neema. Yenye inaonyesha kama unaendelea mu maisha ya kiroho ni ukuaji katika neema, ni kukomaa katika neema ya Mungu. Oro kukomaa katika ile neema ya Mungu tulisema ina vipengele vitano.
Amene. Ndiyo.
Iko ile croissance iko mo aspect tano. Na jana nilifunza ya kwanza na nilifunza ya pili, leo nitafunza ya tatu. Ya tatu nayo ni gani? Ni croître dans le privilège de la grâce. Croître dans le privilège de la grâce. Kiswahili kukomaa katika upekee wa neema.
Amena.
Au njo mwelewe zaidi, kukomaa katika neema ya pekee.
Amena.
Neema inaweza kuipokea, lakini ukikomaa inaweza kukugeukia, inageuka neema ya pekee.
Amena.
Amen.
Mungu awabariki. Mimi nazungumza, mimi nasema Mungu awabariki. Ili neno ambalo ninalisoma hapa litanisaidia zaidi, na nina matumaini Mungu atakuwa pamoja na sisi. Turudie, tumesoma hivi katika Wakorinto wa kwanza 15:10, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Amen.
Tufanye hesabu pamoja na nyinyi. Donc jinsi Paulo iko ni nini imemtengeneza vile? Ni neema.
Ndiyo.
En d'autres termes, anaelewa kama jinsi iko haiko juu kwa sheria au kwa hiki au kwa kile, lakini yenye imemfanya jinsi iko ni neema ya Mungu. Mais sasa sikia pamoja na mimi. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu, si ndio? Lakini anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa jinsi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Mnaanza waza pale kidogo kidogo, jinsi nilivyo kwa neema, lakini jinsi niko nayo kuko contribution ya hawayanielewa. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Me ile neema nayo njoo inifanye jinsi nilivyo, kuko changizo. Amuyaelewa. Siwezi endelea na sisikia Roho ananishuhudia kama umeelewa. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya nani? Nielewe, nifundishe kwa mifano. Kama ninahubiri zaidi ya mitume waliotangulia, Paulo ule ni kwa neema ya Mungu. Si ndio Biblia anasema? Kama mimi ninafanya miujiza zaidi ya wa Petro penye walionana na Yesu uso kwa uso, ni neema ya nani? Mais est-ce que ile neema uyasikia kama kuna kitu yenye iko ndani, ndio tunaita privilege. Amen. Mais jinsi nilivyo nayo sio kwa bure. Kwa sababu gani? Tusome mimi na wewe. Bali nazidi sana kufanya kazi, maliza. Kumbe ninyi hamkutia macho kabisa.
Narudia, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wana wao wote. Haleluya, tutafika pale na usikimbie haraka. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu, lakini ile neema iliyo juu yangu haikukuya bure, kwa sababu mimi ninafanya kazi kupita wote. Kumbe baada ya kupokea neema kwa Mungu, inaomba tutafute mbinu zozote zile zigeuze tofauti na vile tulivyoipokea. Papa Boniface, niko najibu polepole na maulizo mwa ile mafasilio polepole. Baada ya kuipokea neema ya Mungu, haleluya. Si neema ni kupokea kitu ambayo hukuna itarajia. Si ni kupokea kitu ambayo hukuna stahili. Eske juu unaipokea hukuna stahili utaichezea? Mwingine mnajibia utaichezea, utaizarau, utaitupatupa tu. Juma likuuzia nyumba, doge ile nyumba hautaitunza. Mbona hamjibii? Babaki mkezi kikuya habita kuluma juu haikutoka mfuko yako. Hapa ndiko watu wengi wanaanguka na kushindwa kwa sababu Mungu aliwaitaka kama watumishi, akawapa vipawa vya pekee na vya ajabu. Na mbingu zilitazamia contribution yao ili vile vipawa viongezwe zaidi ya jinsi walivyovipokea. Haleluya. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Tunaweza soma ya kufuata. Wala si mimi bali ni neema ya Mungu. Mbona iko saa msikie tautolojia ya Paulo pale. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Lakini ile neema nayo haikufikaga bure, kwa sababu nilifanya kazi kupita wote. Mesa niliwapita tena kupita wote, tena haikukuwa mie, ni ile ile tena neema ndio iliniwezesha tena nitumike zaidi ya wote. Mnasikia nini yenye iko mule katikati? Ni nia. Amen. Mnasikia kitu yenye iko mule ndani ni kitu anaita nia. Haleluya. En d'autres termes, kama mtu niliandika aje hapa kwa kitabu changu, niliandika kwamba kukomaa ndani ya privilege ya neema ni kujua jinsi neema ilikufanya. Ile ndio ya kwanza, ni kujua jinsi neema ilikufanya. Sa neema itakuwa unagundua jinsi ilikufanya, unajitofautisha na X na Y. Unaangalia sike jinsi nilipokeaga na njoo alipokeaga, hata kama shi wote walituitaka njoo kwa nani, na shi wote jinsi tuko waine tukafanyaje, tukakuya. Mesa tulifika chini ya msalaba, neema ikagawanyia mtu kulingana na kipimo chake, ikanifanya hivi, ikakufanya hivi, ikakufanya hivi. Ukishaelewa jinsi neema ilikufanyaka tofauti, inaomba ile neema uishughulikie ili tena uwe wa zaidi kuliko wote. Kisha uelewe cha tatu, hata kama nilipokeaga neema mwa hii option, lakini mimi naweza aplike na mwa hii domaine ingine na inaweza kureagir tena mambo mengine. Hamuelewi. Niwape mfano ya Esther. Amen. Esther sura 2 aya 17. Soma mbio mbio. Mkwe mnakuwa abdu. Nieleze kwa mifano ndio muelewe namna tunaweza kukomaa katika neema ya pekee. Haujafika mimi.
Sijafika bado. Esther
Sura 2 aya 17.
sura 2.
Au kula Biblia.
Esta sura 2 mstari wa 17.
Mnanyang'anya mwenzenu. Msome sasa twende.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote.
Mbona hamsemi? Ni kusema wanawake wengine walikuja na waliwafanya nini? Mesa yeye alikuja akampenda kuliko ile Ni nini?
Wote.
Msijibie, Biblia itajibia. Twende.
Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Ikala ya. Haiko mrembo. Munitie moyo juu sikuileta leo. Mimi nasema wewe mnanitia moyo juu leo sikuileta. Niliacha kule kunyumba. Wewe mnanitia moyo. Sikia niwaambie, naye mfalme akapenda Esta kuliko wanawake wote. Me upendo wa Esta ilikuwa ni akwa, ilikuwa ni privilege kutoka mbinguni, ikamshukia. Hata wanawake wengine walikuwa na mwanya, me mwanya ya Esta ikasindikizwa na neema. Haleluya. Watu wanaweza itwa wote waimbaji, mwito ya neema ilibaleta bote ikabafanya waimbaji. Mesa mnafika mkorale, ukishaelewa wewe jinsi ile neema ilikuwa jijuu. Haleluya. Ukishajijua ile ile neema tena itakuprivilegie plus que les autres.
Amen.
Aya.
Amen.
Kwa nini mnakutanaka Bakristo ba mingi banastanye muimani? Ils ne font rien. Ni kwa sababu hawakujijua sa neema ilibaletaga ilibafanya haya. Anakuwa anajicomparer na X na Y. Or kuna kuwaga neema ya kutuleta shibote.
Ndio.
Njo inaitwaka neema yokoa. Haleluya. Sa ilituokoa, ilituleta shibote d'une même manière. Haleluya. Ni injili ikatuleta shibote. Mais sa tunafika, unajua ile neema ilikufanya haya. Unaanza calculer kalimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Mais tangu nilipookoka nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi. Donc utaenda elewa mara moja, jinsi nilivyo ni neema. Mais est-ce que hii neema inaishia hapa? Sasa ilinifanyia hivi na histoire ikaisha. Au kuna domaine ingine nikiendelea inaweza kunitosha nani? Hamuyaelewa kama siendelee kwa Esther. Ile neema ukiangalia hawezi ona kama imempatia nini. Simseme imempatia nini? Mseme kibali. Ile kibali imempatia nini? Au waeko. Hawezi sahau na uliolewaka. Ikampatia Bwana. Eske ukiikala vizuri haone kama Esther yeye aliwazaga ile neema na inafanya nini? Kazi yake ilikuwa tukumpatia nini?
Bwana.
Bwana. Lakini kumbe neema ya iko nayo ni ya me hakuelewaka.
Pekee.
Benye balikuwa nje ndio balielewa kama vile ulipata kibali ile siku ya kufanya nini? Ya kukubaliwa na mfalme, tena ukiitumia unaweza kubaliwa na taifa letu linafanya nini? Linaokoka.
Ndio.
Mtu anze elewa kwenye mimi naelekea.
Amen.
Ambia aliye pembeni, hii haiko somo ya mabebe. Mabebe ndio walibakia kunyumba. Hii ni somo ya watu wamefanya nini? Wamekomaa. Wanataka tuwaimarishe pakomae katika jina la Yesu. Ambia aliye pembeni, neema haikukuokoaga tu. Mwambie haikukuokoaga tu. Huko mwenye hayasema, mwambie haikuokoaga tu. Mwambie kuna domaine nyingine kuitumia itakuwa ya upekee kwako.
Amen.
Mimi nasikia sawa ile somo iko mfupa kidogo. Lakini Roho Mtakatifu anakuaga mwalimu.
Ndio.
Mwenye alinisaidia kunifasiria hiyo ndio niwaletee na nyata atawasaidia kusudi muelewe.
Ndio.
Haleluya. Mimi nasema haleluya. Croître dans le privilège de la grâce ni kuelewa uwezo na nguvu zenye neema ilifanyaga nini, iliwekaka muweye mesa, unazijua unazitia pratique.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye pembeni, tukwe tunaachiana makasi. Mwambie neema yenye iko juu yangu haiko ndio iko juu yako. Tuachiane makasi. Nilifurahia sana Mordekai. Amen. Mordekai nilimfanya nini mfurahie? Aligunduaka kama Esta iko na ujinga, mimi Mungu alimfanyia tofauti na yeye mwenye alimlea. Minjo ninalea huyu mtoto, me kuko neema yenye iko juu yake. Me yeye hayafanye nini? Me hivi hayaijui ndaisisimua. Minjo Mordekai wenu kwa jina la Yesu. Mimi Nasisimua neema yenye iko juu yenu. Niko nasisimua jinsi Mungu aliwafanyia. Kuko namna Mungu amewafanya, mepatwa hamuyajijua. Paulo anasema jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu, lakini na neema ile nayo sio bure kwangu. Mimi naitumikiaga, mimi naishughulikiaga, mimi naifanyia kazi. Na sasa mimi naifanyia kazi, ninatumika kuliko wengine. Tena nayo inanirekompense tena. Mimi naweza tena kufanya vile vile nilideside. Na njoo tunatoka imani hata imani na utukufu hadi utukufu. Oh, haleluya. Ni kwa vile Esta yeye alipata neema ya ndoa, mekumbe ile ndoa ya neema ya ndoa ninabeba maprivilege zingine.
Ndio.
Simnisaidie privilege kwa Kiswahili.
Hali yake mwenyewe.
Inaleta hali, inaleta mambo ya kiupendeleo.
Baraka yake mwenyewe. Ndio.
Msiwaze sikuwa najua, mimi nilitaka nisikie kama najua sauti zenu zinaelewa.
Amen.
Privilege maana yake wakisema bana kuprivilegie, maana yake nyi wote mlitumika sawa sawa na mnapaswa kulipa sawa sawa. Mesa unaangalia munani yako mu bahasha yako unaona walitia ya zaidi.
Ndio.
Kuko benye bahasha ya neema ileteaga vya zaidi, me vile banastane abahangaike maisha yao ya kiroho, abahangaikie maisha yao ya imani, abahangaikie huduma, habajievaluake. Oro bangejievalue, bangeelewa, lakini mbona mimi ni wa pekee lakini? Mbona mimi ni wa pekee? Haleluya. Acha niwafanyie hata mfano yenye iko ya
Palpable.
yenye iko simple, iko palpable. Par exemple hivi tunaingia mu Desembre, mimi naikala mimi naangalia niliingia kwa meza ya wana mara ngapi? Mimi najiretrouver, mimi nilitotalize 12 mois yote. Mnaona ile evaluation iko simple. Mimi nilitotalize 12 mois yote tangu janvier mpaka sikukosa meza ya Bwana.
Meza ya Bwana.
Kumbe mara moja naelewa, kumbe hapa mimi naona kuna neema ya Mungu alinipatia. Tu kuna wengine ndio walifanya nini? Kuingia kwa meza ya Bwana kwao ni c'est occasionnellement. Ni occasionnellement. Sasa ni kwa kubahatisha tu. Sasa unaikala unaelewa, kumbe ile ni neema ya pekee Mungu alinipatia. Kumbe vile niliweza kuingia kwa meza ya Bwana 12 mois yote, hii 2023 na decide na chorale sitakosa hata siku hii mpaka mwaka iishe. Ile ndio kuutilize neema mdomene zingine. Akuletea wanako mswali. Ile ndio kuutilize neema mdomene zingine. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Sasa mfalme anatangaza kushindwa na kuuawa kwa Wayahudi wote. Aliyekuwa na uwezo ya kuwaokoa ni Esta.
Ndio.
Na ya kumsaidia haiko logos. Haiko usemi. Mbona msemi? Haiko kesho ya kusema, haiko kesho ya defense mbili zitajiopose. Mais ni kesho ya kitu yenye iko juu yake.
Amen.
Kuko mambo mawili yenye na motivaka neema ya pekee Mungu aliweka juu yetu. Au niwaambie hivi, kuna mambo mawili mkiyafanya inasababisha unakuwa tofauti zaidi ya wengine.
Ya wengine. Ndio.
Nayo ni gani? Ya kwanza ni kutumika zaidi ya wengine.
Ndio.
Ya pili ni kuomba Mungu. Mbona mseme tena amen?
Amen.
Hata wewe ujitape unasema mimi nakuwa na neema ya pekee. Ile neema haiko justifiée si et seulement si tu ne travailles pas plus que moi. Amen. Kama wanaingia mapambazuko 5h, wewe ingia 4h30. Kama wanaimbana madhaifu, wewe imba na nguvu zako zote.
Zote.
Mnajua umwe anatengeneza makolgati aliweza wina yeye. Yeye alifanyaka renverse. Saba nabeba cha kumi, kama uliganye $100 cha kumi ni ngapi?
Dolari.
Sasa akafanya inverse. Yeye akakuwa anabebea munjo zingekuwa zake.
Nonani.
Na yeye ndio anabakia na nini? Na ingekuwa cha kumi.
Kuna mwanaelewa mimi nasema?
Ndio.
Donc kama aliganye $100 mwazile mko cha kumi ya ngapi? Mko cha kumi ya ngapi selon la Bible?
$10.
$10. Sio ya kuelewa Mungu.
Ndio.
Olie bebe Mungu $10 anaombelea combien?
90.
Il reste avec combien?
$10. Un homme fort.
Kisha kesho sasa unaanza ona ma entreprise zinapanda zinapanda, wewe unaanza kujibeba kushoto kulia. Neema ya pekee inakuwa kama motive wakati unatumika zaidi ya wengine. Usitazamie kupanda ngazi katika utumishi, katika imani, katika Ukristo na utumikake zaidi.
Amen. Amen.
Kama hivi siko nasema mpokee baraka za kumaliza mwaka, ndio maana mnitie moyo.
Yo.
Mbona niliwaambia niliacha kunyumba mwende mnanitia hayo muone kama tutaendelea.
On donne des amis.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Cha kwanza kile, cha pili kuomba Mungu. Si ile neema ilikuwa tu juu ya nani? Ya Esther. Sina Mordekai aliiona. Menyuma ya kuiona Esther alielewa secret ya kuihakikisha ndani yangu na kuisababisha ihudumie. Ndaomba kwanza. Nilibambia pale mbingu zitazungumzwaka, hakutakosa maombi na hakutakosa toba.
Ndio.
Pale mbingu zitazungumzwaka, hakutakosa toba na hakutakosa kitu tunaita maombi.
Toba na maombi. Na maombi.
Amen.
Amen.
Mimi nasema amen.
Amen.
Esther kaenda omba. Siku ngapi? Siku ngapi?
Tatu.
Nyuma ya kuomba vikakuwa aliandika barua.
Kaenda kwa mfalme.
Mbona hamsemi? Aliandika barua.
Hapana.
Alituma mtu.
Hapana.
Alifanyaje?
Ye mwenyewe. Kaenda kinyume
Sasa ile saa alisema nitaenda kinyume cha
taratibu.
taratibu cha sheria, cha taratibu cha sheria yote ni sawa. Amen.
Amen.
Mesana naenda, ni nani mwenye anaenda? Kibiblia hapa.
Neema.
Ni Esther mwenye anaenda au ni ile neema sasa ndio inaenda? Il faut croître dans le privilège de la grâce.
Amen.
Kuko ma privilège zenye neema ilitupatia kama hamzigundua. Kwa sababu hamtumike zaidi ya wengine. Cha pili hamkaribiaje Mungu pour que ziwe motivé.
Yo.
Juu ukikaribia Mungu ule ule Mungu ndio anazichemsha, anazifanya zikufunike, wewe unaenda meni ile neema ndio inaenda. Nilisoma Biblia yangu ilinishangaza. Esther sura 5 aya ya kwanza na ya 3. Mlishapavuta zara tayari?
Esta sura 5.
5 aya 1 mpaka 3. Haraka tu.
Esta sura 5 1 hadi 3 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa siku ya tatu, Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Yes. Ndiyo.
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Ndiyo.
Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Ncha.
Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini?
Dua.
Nayo ni haja gani uliyo nayo?
Ulio nayo.
Utapewa hata nusu ya ufalme. Amina.
Aliomba.
Hapana, hapo.
Mbona msemi aliomba?
Hapana.
Ambia aliye pembeni maombi yetu inakuwa tu ni kutimiza devoir ya Mungu. Mimi neema iliyo juu yetu ndio inatupatia. Kuna ufunuo Mungu anataka niwaambie hapa. Ni gani? Mkwe mnajiarrange neema yenye iko juu yenu muitunze. Juu ile neema yo pekee inaimpoza kambingu zitutendee na tuyatamka. Kwa nini? Juu tunabeba privilege, juu tunabeba upendeleo. Hajawahi kufika mtu mwako hakumuomba na unampa.
Ndio.
Simjibie.
Hajawahi mtu kufika nyumbani hafike na lengo la kufanya nini? Nani mwenyewe mwenye ananipenda haikuwa na mashanza ndafika mwake ni mimi hayo mwenyewe wote. Akose dada yake na shetani.
Adu.
Ne kila Mkristo mwaina yote mwalihemea mashanza, nikifika mwake roho yake pekee itamwambia pastor kwa anapenda nini? Anapenda mashanza. Kuna vitu shetani anawasahaulishaka kumotive juu ya maisha yenu. Anawaambia mumotive vyenye viko inutile. Jua anajua mkimotive ile mtamshinda. Mkimotive neema ya pekee, privilege za neema. Haleluya. Mkitunza neema yenye Mungu aliweka juu yenu, pengine mtakuwa mnafika tu mbele ya kiti cha enzi. Haleluya. Na cho chenyewe kinashughulika na hatuyasema na hatuyatenda. Juu kuko neema ya pekee yenye iko juu. Haleluya. Ikawa baada ya siku 3. Oro mfalme alisema baada ya siku makumi ngapi? Si mwende mnanitia moyo. Mfalme alisema bamuone baada ya siku ngapi?
13.
Vile na ndio mnasemana utaratibu mnyumba zenu. Hamu ya make. Mfalme aliona alisema mwataniona alione nyuma ya siku 10.
Après 30 jours.
Me aliye na neema mwenye alishughulikia sasa alienda akamwona baada ya siku ngapi?
Réduire.
Anasiredile mara ngapi? Mara 10.
Cha 10.
Kuko ufunuo wa Roho Mtakatifu pale.
Amen.
Kama tukihudumia neema yenye iko juu yetu, inafanya njia zetu kuwa facile plus que vingine vyote. Inaenda ina facilite vitu vyenye ina réduire masiku, inaenda kinyume ya masheria. Balio na neema ya pekee habana sheria mbele yao. Ile neema ya pekee inazivunja, inaziruka. Haleluya. Mtumike zaidi ya wengine na muombe Mungu. Mtaona jinsi privilege ya neema itakomaa. Mtaexploiter ma privilege za grâce. Haleluya. Mtaexploiter upendeleo, basi nini nasema vile?
Amen.
Upendeleo ya neema. Wewe pekee utakuwa na ikalo unasema lakini Baba ananipendelea.
Amen.
Lakini Baba unanipendelea.
Amen.
Na kumwisho nasema sawa Paulo, lakini sio mimi, lakini ni juu ya neema.
Bali
Lakini kumwisho nasema lakini na hii neema nayo na mimi nilitumika, lakini zaidi ya wengine.
ya wote.
Haleluya. Ambia aliye pembeni, acha uvivu, neema haipende uvivu. Haleluya.
Amen.
Mie wa Esta nilishakwambia vile vinanileta. Hivi unaanza hata Asuero na sikwambia vile vinanileta. Haiko wewe ule juzi ulisema nisifanye nini? Nisipigie hata ugali. Sasa binaanza kuwa yeye mara unaanza niambia dua yako ni gani? Ulishasahau barua uliandika. Mbona iko sawa Mungu mnatafakari pamoja na mimi? Turudilie tena pale yulu. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Lakini na ile neema iliyo juu yangu sio kwa sababu nilitumika zaidi ya, lakini sio mimi, lakini ni ayo ilikuwa inaenda vile. Haleluya. Esta wanaanza mpatia nusu ya ufalme na Ayubu. Dua yako yote uitaje nitakupa. Neema ya pekee inadai zile maprivilege. Sasa nilisoma mwalimu mwingine anasema hazitubakia yake yako sisi we. Mwenyiko na neema ya pekee anageuka kilalo ya wengine. Na nenda nafikisha wenye habangefika nao. Na nenda naambukizia wenye habangeambukiziwaga nao. Sasa kimwangalia kuna wanaiga kwake pia. Haleluya. Esta aliwazaka neema yake ni ya kumleta tu mundoa na swali inaisha. Kumbe neema yake inabeba taifa lote mpaka kumwisho. Tusome Waibrania mbele niende ku aspect ya hili. Ninasema Waibrania. Haiko Waibrania. Petro wa kwanza sura 1 aya ya 2.
Petro wa Sura 1 aya ya 2.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Petro ya kwanza sura 1 aya ya 2 nasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa, tafadhali, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kuinyunyizia damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Amina.
Kama vile Mungu Baba alitanguliaka kuwatakasa ninyi na kuwafanya watakatifu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Petro anasema neema na amani iongezwe. En d'autres termes, hayombe neema yetu istanye. Inaomba ifanye nini? Boniface, kama haiongezwi utashindwa kesho.
Ndio.
Juu kila siku ina sifiri na shida yake.
Ndio.
Unaweza shinda shida ya leo lendi, kumbe ya kesho marina kwa na nini? Na 50% ya zaidi ya vile ulishinda jana. Kama neema haikuongezwa, kesho utafanya nini?
Utashindwa.
Oro watu walikuona leo unafanya vya ajabu, kesho wanaona, wanajiuliza ni kwae ulistanye, ulifanya nini? Ustanie. Ustanie, simseme. Miseme kuretrograde. Miseme kuretrograde. Ulibakia nafasi hii moja. Oro Paulo naye anasema vile Mungu aliwatakasaka, neema ifanye nini? Iongezwe. Haleluya. Oh, iongezwe juu yenu kila siku itwayo leo. Neema yetu tulianguka nayo leo, ya kesho iwe tofauti, ya kesho kutwa tofauti, ya mwaka ya 2023. Tumemaliza 2022 kwa neema ya Baba. Mele 31 tutamwambia Baba, neema yako. Mbona mseme neema yako iongezwe? Haleluya. Oh, neema iongezwe kila leo. Iongezwe. Niliwaambia hakuna mshindi wa dhambi nje ya neema. Hakuna mshindi wa jaribu nje ya neema. Hakuna mshindi wa ulevi nje ya neema. Hakuna mshindi wa dunia nje ya neema. Mekushinda kwetu dunia ni neema ya Baba. Kushinda yetu dhambi ni neema ya Baba. Kumbe inaomba tuachane na kuomba Mungu Baba unishindie dhambi. Tungekuwa werevu ni kumwambia Mungu Baba uiongeze neema yako juu yangu. Tu sikushinda kwa nguvu zangu, sikushinda kwa uwezo wangu. Meipo neema ya ilipa kibali ya kushinda. Kumbe ile neema njoo ndakumbatia kuliko vyote. Tu ndio inipayo zaidi ya kushinda. Chapa makofi, sema amina. Somo liko linaeleweka. Na mimi mwenye kubaletea leo, na mimi sikulifundishwa shuleni. Mimi nilifunzwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana na ninyi kwa njia ya Roho Mtakatifu mutulie, ataenda anawapatia maelezo zaidi ya mwandiko. Amen. Mimi nasema amen. Mtu wakati anafanya matumizi ya ile neema ya pekee Mungu alimpatiaga, inasaidia taifa. Haleluya. Inasaidia. Angalieni ninyi wenyewe, mtu mwenye nilipenda zaidi ni Daudi. Daudi yeye alijielewaka. Alielewaka neema ilikuyaga juu yake. Mpaka na siku anajiretrouver en face na nani?
Na Goliath.
Na Goliati. Akaelewa yule mwenye alinisaidiaka kuua simba na dubu. Mimi najua ile neema ndaitilize mdomene ingine leo. Ilikuwa domene ya kuua wanyama, leo ni ya kuua watu.
Yo.
Usianze uona. Bwana Yesu awabariki. Antuka sipendi nifike kwa ile hata mimi nataiendelea na siabambie. Neema iko juu yetu haiko ya option moja mama Jiruza. Tutaitumia mwa hiyo option, mimi tukitumia mwa hiyo option tukiona na réussir, tuanze elewa kama na option zingine namo inaweza réussir. Tukitumia mwa hii domaine na tunaona ina Tuitumie na mdomene ingine. Haleluya. Esta neema ilikuwa juu yake mdomene ya fiançailles, mdomene ya foyer iliweza. Mais kumbe na iliomba itumie na mdomene ya politiki. Haleluya. Sali ibeba msiasa nayo ikafanya nini? Ikaleta jibu. Ambia aliye pembeni, neema yako haiko ya kipande. Inaeneza option zote na domaine zote. Uitumie mdomene zote. Haleluya. Ile neema ilikupatia ka diplôme inaweza kupatia na ndoa. Ile ilikupatia ka ndoa inaweza kupatia na mtoto. Ile ilikupatia mtoto inaweza leta na ulinzi. Ile ilileta ulinzi inaweza leta na makao. Ile ilileta makao ni kigonjwa najua ndaitumia na mugerizo. Na ule mugerizo na mnaitareagir. Mkomae katika utumizi wa neema ya pekee. Msistanie, msitulie fasi moya. Baba anagawanyaka siku moya. Haleluya. Aya ya. Nilienda hubiri Uvira, ilikuwa mwane 2001. 2001. Nadhani ile wakati ningali na watoto kama wanitu, kama na Keti alikuwa shazaliwa siku moja. 2001. Nadhani alikuwa bado. Wapendwa katika Bwana, nikakutana kule Makobola. Banamuke bako banatengeneza madawa, bale banamuke ba maimai. Nyibe nyamuende hizi mapori za huko mwezi leo. Muulize papa Glory atabambia. Hii maziba yao, si mbona hii chombo ya maziba? Sasa inakuwa usiku inageuka matorshi. Inageuka nini? Batu ya dunia bajue kutumika vile. Si tushindwe ba mbinguni. Masasi sasa zilikuwa zinaishi ba maimai ya kule ilikuwa hatari. Bana kamata hii mbegu ya avoka. Banaita mbegu na sana. Naona mbegu ya avocati, kama avocati ndio mti. Na avoka ndio nini? Ndio tunda. Bana kamata ile mbegu ya avocati. Banaifungia hapa kunini kurasa roketi. Pastor Gasana na inageuka risasi. Sana kokote hivi anapiga inaenda tu ni nini? Donc bana uwezo mbegu mdomene yao igeuke nini? Igeuke bombe. Pourquoi pas na si mdomene zetu sibe tuliokoka hatuwezi elewa kama mwa hii domaine haiomi nienda gauche wa droite niko navyo hapa na ndio silaha. Kibaya mnasema amina mesi sasa mtagonjwa mtapinga zamiri yenu. Kama unagonjwa zamiri ukisikia tu inakuya moyo inakwambia nikitafuna udongo ndafanya nini? Ndajua ndaitilize ile kitu iliyo juu yangu. Ile budongo iko budongo sasa ingali chini. Aya ya mtu hayanielewa. Ni budongo sababu ingali wapi? Mesete ingia mkono yangu. Neema inaifanya nini? Inaitransform inageuka dawa. Na mimi kama inaifanya nini? Ça peut se faire. Maziwa ya mama igeuke matorshi. Mchawi. Sasa ile mchawi nani ndio mchawi zaidi kama, lakini kusema Mungu wetu kama ni mchawi zaidi ya wachawi sepo. Msikie mnasema vile. Kuko vitu vyenye hayombake tutamke juu ya Mungu wetu. Aso oh Mungu nyinyi wachawi lakini Mungu wetu ni mchawi zaidi yenu. Achana na yeye. Tamka tu Mungu wako anaweza kuliko wachawi. Hapana kusema Mungu wako ni mchawi kuliko wachawi. Hapana. Kuna vyenye hatuwezi tamka juu ya Mungu wetu. Papa moya alibarikiwa huku Zibo au kuna kuwa ule papa walikuwa wanaita kosa amani. Sasa kosa amani, ule baba sasa alifika kule ni rafiki yake na huyu mama. Balikuwa bavuaze kule kwao. Sasa aliingiaga mkanisa wakampatia mlango ase ashuhudie naye anaokoka sasa. Aderanje hii. Hivi na mwine Yesu akundulezi hivyo, Yesu abamusisi. Ase niliona Yesu anafanya kule Zibo. Ase Yesu yuko fu kabisa, yuko mwenda wazimu. Donc yeye anaona kama wakufanya vile vinapita wengine wote ni nani? Ni fu. Ndio anasema Yesu ni fu. Tunaweza sema vile. Kwa parenthèse kidogo. Que Dieu vous bénisse à jamais. Itumieni neema iliyo juu yenu. Nimesema tena itumieni ile neema. Katika domene zote muitumie. Yule mwenye alikuponyaka na anaweza kukulinda. Bachawi wakikuya unaambia neema leo haiko ya uponyaji, leo ni ulinzi. Ile ile neema tu na tena inatembea mu madomene.
Domaine ingine ingine, ile neema moya tu ndio inaomba sasa unakomala mwayo, ndio utaelewa kumbe haikuwa ya domaine moya. Unaweza iappliquer hapa na inaréussir. We uliza watoto ya Buruza kwao na huyu kwenye chuma ingeingia banatiako muti na banaenda
Ndio.
na gari yao inafanya nini?
Inaenda kusoko, inaenda ndagala.
Dawa moya bafanye nini?
Wakulisha watoto.
Na baseme ni budongo ndio likula, oh, budongo inakuwa kama minyo, kukula budongo ni alama tena ya kujiletea magonjwa ingine, unamwambia vile havibaoni. Hata na Yesu naye sana ponya kipofu kuliko asukule macho akaongeza tena budongo.
Kamata matope.
Oro kipofu kumtia kwa tena budongo ni kuongezea nini?
Amen. Upofu.
Ile ndio yeye. Yesu yeye mwa ile option alikuwa mwa option za neema. Ile saa Yesu alikamata budongo ndio atie kwa macho ya ule baba. Alikuwa yeye mu dimension za yulu za kiumbaji. Alielewa mwanadamu alitoka wapi. Donc pièce de rechange zake ni wapi?
Amen. Amen.
Si gari yetu tuliuzia Japo, kama inakufa tunauliza Japo.
Ndio.
Haiko vile? Ndio. Sasa. Na ule gari alitoka wapi? Na vile anaharibika. Pièce de rechange ni wapi? Unaona ile domaine kisi Yesu aliutilize pale.
Anduka.
Ah, Bwana Yesu abariki mtu wangu. Dakika zangu ziko. Aspect ya hii. Unaelewa ya tatu?
Ndio.
Papa msi unaelewa ya tatu? Hujaelewa bado. Sasa utalala utaelewa. Bwana Yesu awabariki. Ya nne. Croître dans la proclamation de la grâce. Kukomaa katika utangazaji wa neema. Proclamation ndio kutangaza.
Ndio.
Amen. Tusome wapi? Njoo nione kama mtaelewa hii. Niende Mwagano Jipya. Labda itanisaidia ninyi kuelewa zaidi ya Agano la Kale. Fungue Injili ya Yesu Kristo kama Luka ameiandika. Tufungue Injili ya Yesu Kristo kama vile Luka ameandika sura 1. Tuanze mstari ya 39.
Luka sura 1 na mstari wa 39. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia
Ngoja habako banasikia. Akaenda kwa baada ya nini?
haraka
Ya siku hizo.
Alienda haraka après kwa.
Après la message.
Kupokea
Mseme na sauti mtie kidole pasere. Alienda haraka après nini?
Après kupokea message ya malaika.
Na message ya malaika ilikuwa gani?
Chukua mimba.
Salamu ya malaika ilikuwa gani? Wewe usipate vile, wewe chunga kidole chako.
Salamu kwako uliyepewa neema.
Umepewa neema. Haiko kujaliwa. Sema vile sasa.
Umepewa neema.
Juu kujaliwa maana yake unajaa. Oro anajaa neema ni Mungu. Me alipata sehemu ya Mungu ya ile neema.
Ndio.
Mimi narudia nyuma. Soma sasa kisha niulize.
Tuendelee wala
Urudie tena kwa ile 39.
Ndio. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka.
Akaenda nchi za milimani kwa haraka. Nyuma ya kupewa habari gani?
Kwamba atachukua mimba.
Kwamba amepewa
neema.
Ila fallait iproclame.
Ndio. Ndio.
Amen.
C'est pas un secret.
Mwache nikuwe nawafundisha. Kwa mnaikala juu Roho alishanifundisha na nyinyi kufundisha. Sibafundishage yangu ya shule la Biblia. Sana pokea sauti ya malaika inamwambia, salamu kwako wewe uliyepewa neema, na Bwana yu pamoja nawe, nawe Malaika wa Bwana akamwambia, usiogope Mariamu, maana Roho wa Bwana aliye juu atakuja atakufunika kivuli, maana hicho kitakachoitwa tu, sorry, hicho kitakachozaliwa tumboni mwako kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye. Naye akainama akasema, oh, na iwe kwangu sawasawa na neema ile kutoka kwa Bwana. Malaika wa Bwana sana enda, Mariamu anasikia kuko neema yenye iko juu yangu. Ni wapi pengine kwa mtu wa neema iko?
Amen.
Mwingine yuko wapi wa neema?
Milimani.
Mbona watu hawanielewi? Mwingine mwenye iko na neema hii ya pekee iko wapi? Uliza aliye pembeni, nani mshirika wako ukijaliwa neema?
Ushirika wako kubeba neema.
Mwambie unaendeaga mwenye hana neema na ipangusa. Il faut croître dans la proclamation de la grâce. Oh, voilà la parole de Dieu. Soma waeko.
Ndio.
Nisikupigie tangulia uchoke mbio. Bibi yako anaanza niangalia, sio nasimama sana. Twende.
Kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Yes.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia
Mwangalie proclamation ya neema. Ikawa Elizabeti aliposikia kuamkia kwa Mariamu, eyo kikacheza
kule kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ya nani?
Ya Elizabeti.
Nani mwenye iko mule mtume Elizabeti?
Yohana.
Naye alimpatia kwa nini? Simeni mnajibia nyie, mpatie mwenzenu moyo. Naye alifanya nini?
Kwa neema.
Na mwenzake naye ana mimba ya mwezi ngapi?
Kwa neema.
Moja. Ya nini? Na mwenzake mimba ya miezi ngapi? Ya ngapi? Ambia aliye pembeni, wewe una ya ngapi na ule uliendea aliana ya ngapi?
Una ya ngapi? Naye ana ya ngapi? Uliendea mwenye hana.
Benye kuwa na neema wakikutanana, ambia aliye pembeni kuna kichezo katika jina la Yesu. Yeah. Wakakutanana watu wa neema ni ajabu.
Ndio.
Haya hivi niko nakupigia tangulia.
Amen.
Na hujamaliza, acha na wewe uhubiri pamoja nami. Uchoke jinsi na mimi nimechoka. Haleluya.
Amen.
Mniangalia kwa wote. Watu walio na neema wakikutanana c'est une proclamation.
Amen.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Mwenye anaanza katuma mkikutanana ni kutetana, mkikutanana ni vikwazo, mkikutanana ni kusengenya sengenya. Penye neema wakikutanana ni vichezo. Haleluya! Hata vyenye kuwa ndani mwao vinatiririka, sababu neema iliyo juu yake na ndio iliyo juu yangu. Zikikutanana kuna mlipuko. Il y a une proclamation.
Amen.
C'est profond, attention. Il y a une proclamation.
Amen. Ndiyo.
Vyenye vitakuwa nawaambia kama mlishakomala katika maisha ya Kikristo. Evaluation yenu ya yengine ya ngapi hii sasa? Mbona hamsemi ya ngapi hii? Ya ine katika nini? Katika neema. Sasa mtakutanana mkisikia kuna kitu imepanda, mmekomala kiroho. Mkisikia ile 5 minutes mlifanya pamoja, kuko amina, kuko haleluya, kuko ushuhuda ya ndoto, kuko ushuhuda ya maono, kuko utangazaji wa ufunuo, kuko utangazaji wa maono, kuko ushuhuda ya Mungu alitenda juzi na jana. Na sasa mnaenda mnasikia mnafanya hata ombi limoya na unasema kumbe Mungu wako na njoo Mungu wangu, ndiye alikutendea na njoo na mimi alinitendeaga, pia alikufanyia vinafanana na alinifanyaga, achibakilie pale abakilie wetu. Ile ndio proclamation ya neema.
Yes.
Na kama hamfanyi vile hamyakomala kiroho.
Ndio.
Mko bachanga. Désolé kunyibo tele ni muko hapa. Je le dis et je le répète. Kama siwaonye siwakemee, nani atakayewaona?
Hakuna.
Mkakutanana mnasengenyana mko mabebe spirituel.
Ndio.
Que vous soyez des anciens de l'église, des évangélistes ou des chrétiens, tukikutanana il y a une proclamation de la grâce.
Amen.
Alléluia. Malizia usome.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake.
Yeah. Anampigia tangulia au hampigii?
Tangulia.
Oro yeye alikuwa kumwambia kama nilishafanya nini pastor? Nilishabarikiwa mwadada wote. Si ndio habari ilimwewaka kwende kutangaza neema.
Ndio.
Na wewe unaenda tu ndio uende kuazanya, uende ambia habari za mbaya za pastor alisema matangazo. Akikukuia wewe hakukuyage njoo akuambie habari za neema. Anakuletea tu kitu itatuma tena uchukie kanisa. Uchukie kora. Ni mchawi. Msidebriage bachawi. Usiombe Mungu Baba akufunulie bachawi. Kila mwana anakuambiaga vibaya vya kanisa ni mchawi. Unawaza mimi nasema na sijui mimi nasema. Umebarikiwa Mariamu katika wanawake. Nani amekwambia kama ni wewe? Mbona siende nikubwira? Mbona ndio nilikuwa kuambia kama nilishabarikiwa. Mungu wako amefanya nini? Shangaa, Mungu wako amekuwa Mungu wangu. Sasa shangazi yake.
Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Haleluya. Endelee, siyakwambia uache.
Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi?
Sikia niwaambie. Sikia niwaambie. Kimwili Elizabeth ni nani wa Maria? Ni mama yake au haiko mama yake?
Mama yake.
Nani ndio mzazi wa mwenzake? Mesa Elizabeth anasikia harufu yenye iko juu ya Mariamu.
Ya Mariamu
Anasikia kama haiko tena ule Mariamu.
kwa kawaida
Oh, haleluya! En d'autres termes, lorsque nous croissions dans les privilèges de la grâce, il a tout différencié même devant ma familière. Je le dis, je le répète, même devant les familiers, ils ne nous prennent plus comme des petits frères, mais ils nous voient comme des grands frères, comme les chefs. Juzi na jana Mariamu alikuwa mtoto wa kaka yake na Elizabeth.
wa Elizabeth
Mesa Mariamu anakuja, kumbe anakuja maraba, haiko vile anakuja siku zingine. Anakuja kuproklame neema, anakuja kutangaza neema iliyokuwa juu yake. Me kabla hayatangaza neema yote ilishaanza kufanyia mlango. Haleluya! Walio na neema ya Baba wakienda kuume wanakubaliwa, wakienda kushoto wanakubaliwa, wakienda mbele wanakubaliwa. Ihudumieni neema yenye Baba aliweka juu yenu. Yo peke itakuwa inawasemea, yo peke itajiproklame kabla muiproklame. Imekuaje mama yake na Bwana wangu aingie kwangu? Basi Elizabeth, mbona siyakuambia venye Bwana alishafanya juu yako? Mbona siyakuambia Elizabeth? Ayo ulishavijua.
Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Kwako ilipofika masikio yangu, vyenye viko wapi? Ambia aliye pembeni. Sasa mnakutana na ule mama na ule baba na ule kaka na ule dada. Nini njoo inaruka wewe? Sasa maneno yake inaingia masikio yako. Unasikiaga haya? Hakuna mimi mnaonaga balitoka mkorale juzi na jana wanacheka. Me kesho saba narudi unaona wanaikala pale mpaka president wa baiti. Huko bebi inaingia masikio.
ndio
Hata ibada ingeisha wanakimbia hivi wanasalimia mchungaji mubiro. Me inaanza kuwa ibada inaisha wanafanya nini?
wanaondoka
Huko bebi ilifanya nini? Iliingia masikio. Mungetangaza michango ya vijana, mungetangaza michango ya wamama ya kanisa, walikuwa wa kwanza. Unaanza ona hawafanye nini? Usiende mbali.
Kiingia masikio. Masikio.
Walio na neema wakikutanana, maneno yao sasa inaingiaga mu masikio, inakuwa kachemusha roho mwenye iko Kwenda kusisimua tena ni power na karama na mafuta yalifanya nini? Mais aussi inaleta uhakika ya vyenye balilota usiku. Ni rare des fois watumishi wa Mungu wakutanane na hakuna kitu Mungu anataka wahakikishiane.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Maneno haya.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana.
Haleluya. Nani ule naye? Ami aliyepembeni ile ndio matangazo ya watu walishakomala mwane.
Amen.
Ni kutangaza matendo makubwa ya Baba. Ni kuambiana matokeo ya Golgotha. Ni kuambiana matokeo ya msalaba. Ni kuambiana vyenye Mungu aliwatendea juzi na jana.
Amen. Amen, amen.
Ni kupeana ushuhuda, ni kutiana moyo, ni kuhimizana, ni kuimarishana, ni kukomalishana.
Ndio. Amen.
Turu ya Mariamu naye inafika. Watu wenye neema.
Ndio.
Baba, soma nisikie.
Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Haleluya. Haleluya. Unyonge wa mjakazi. Endelea kidogo, ndakwambia kutachi.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Watu wote wataniita wenye heri. Jikalie hapo.
Amen.
Hawezi sema naomba kuita mbarikiwa.
Amen.
Jikalie hapo. Mungu awabariki.
Amen.
Mimi nasema Mungu awabariki. Kitu aspect ya ine ya mcroissance ya neema, aspect ya ine ya mkuaji wa neema ni kukomaa katika utangazaji wa neema. En d'autres termes, kila mtu mwenye alipata neema, neema haikukujaga bure, ilikuya na bagage. Mimi narudia. Sa mtu anapokea neema haikuyage furaha mikono mitupu, inakuyaga na vitu. Na vile vitu sa mtu anavipokea, Mungu anataka visibakie mroho yako wewe peke. Anataka uambie hivi kama juzi na jana Mungu wangu alitenda hivi. Ili naye reciproquement naye akwambie kalina mimi wangu alifanya hivi na hivi. Hapa katikati kutakuwa mlipuko wa ile neema. Mtaenda elewa kumbe aliyekuita na ndiye aliye niita. Kumbe Mungu wako na ndiye Mungu wangu. Kama hakuna proclamation ya grace, hakuna utangazaji wa neema katikati ya kanisa, ni kunyima nafasi ya ukuaji wa Ukristo wako. Niwape mifano miwili mitatu haraka kwa Agano la Kale. Rencontre ya Daudi na Sauli saa ya vita ya Goliath. Daudi angenyamaziaka aliyomtendea Mungu kule porini, Daudi hangepewa ruhusa ya kwenda kupigana na nani?
Na Goliath.
Oro Daudi asingeenda pigana na Goliath, Daudi hangepata mlango ya kuwa mfalme na watu kumkubali.
Ndio. Fale ngomba.
Sieleweke, narudilie. Sa Daudi anaenda kwa Sauli kuomba ruhusa ya kwenda kuua nani?
Goliath.
Mfalme yeye akampatia mavazi ya kwenda kupigana naye. Angeenda na vile bila kuproclamer neema yenye iko juu yake. Sauli hangeelewa kama yuko Mungu anayetenda vyenye vinapita akili za watu.
Ndio.
Na Sauli hangemupa ruhusa ya kwenda kupigana na nani?
Na Goliath.
Daudi angefichikaka ile uwezo ya Mungu, angeenda na yale manguo ya nani?
Ya Sauli.
Ya Sauli. Daudi angeshindwa vitani.
Ndio.
Na angelaumu Mungu kama Mungu alifanya nini?
Alimwacha.
Alimwacha. Kumbe yeye hakuelewa procedure.
Ndio.
Ambia aliye pembeni, procedure za ushindi wetu ni kutangaza matendo ya neema yenye Mungu alifanya juu yetu. Mimi nawaelezea kama mwalimu tena, narudi nyuma nawaambia hivi.
Amen.
Daudi angeshindwaka vita ya Goliath, Daudi hangekuwa mfalme. Amen.
Kuua Goliath ilikuwa examen mojawapo ya Daudi kukubaliwa na watu. Juu Mungu alikuwa alishamkubali kwa kuua masimba na madubu. Me iliomba awe sasa na Goliath pour que wanadamu nao wafanye nini? Wamkubali. Waelewe kwamba tuko na mwanaume wa pekee. Me njoo naye aue Goliath. Iliomba kuwe nini? Utaratibu ya kufuata. Hataenda tu apigane na yeye bila ruhusa. Me ili ruhusa nini ilimpatia ruhusa? Ni ushuhuda wa vyenye Mungu alimfanyiaga maisha yake. Mparcours ya maisha yake. Hii ni roho ambayo inaanza tuma watu kuogopa kusema Mungu asifiwe. Nilikuwa na gonjwa diabetes nimeipona. Nilikuwa na gonjwa tension nimeipona, nilikuwa na gonjwa hiki nimekipona. Nilikuwa na mamyome, me Mungu wangu amezifanya nini? Ameziponya.
Meziondoa.
Hizi siku nilikuwa chômeur, me asifiwe Mungu Baba, nimepata nini? Kazi. Vyumba vya maombi ni vibaya. Ningekuwa Ngwabidje, ningetosha arrêté ya kufunga vyumba vya maombi. Vimeua makanisa. Mule hamtoki tu ufunuo. Kwa leo mwangalie vyumba vya maombi, havitoki kama tena ufunuo Pastor Gasali vinashuhudia kanisa vizuri. Vyote. Mungu moya, mimi nawaambia vyote. Mule tu mnatoka ya kuambia pastor wenu mwangalie mzuri. Bale watumishi ya mule uko naingia mo na utaratibu. Bale mnaimba nabo ubangalie mzuri. Bakristo ya mule ndakuwa wazi. Yupo Mkristo mmoja mwenye bali tabiriaga na yeye pekee naye ni wa mume, anamwambia kanisa yote ni donc na mabinti yake nao ni wanani?
Wacha.
Na watoto yake. Juu bwana yake naye alikuwa mdoke naye bwana yake.
Ni mchao.
Juu anasema kanisa yote. Kama sio kinyume cha ura ni ulozi. Hii bora tunje ilishakuwa mwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Uchawi tu. Na ile inaanza tuma bakiponya Boniface, bakikuponya we, bakikuponya we, bakikuponya we, hautasema tu naogopa nikisema bale walinitumia ile ugonjwa na ni maumu, wataifanya tena nini? Watanirudishia haya.
Anakimbia.
Haiko kimbia, mimi anakuya tu anasema ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Na kumwisho anamwambia Bwana Yesu asifiwe, shukrani zangu zote ziko mwa ile wimbo. Amina. Kama nakuhurumia wewe mwira nakutie hidisi mule mkikapu na nanyamaza anasema mrachi wile Mungu ana akili. Niwaambie nilishabeba mimba mkono mtoto yako ni Bwana Yesu awabariki. Oh, tukomae katika kutangaza habari za neema. Oh, Daudi akamwambia mimi nilishaua simba, nikaua na dubu. Ninaamini Mungu ule mwenye alifunza mikono yangu vita na yule Goliath watamtia mikono yangu. Akashituma Sauli akasema ni kweli. Soma Biblia. Daudi akamwambia sio mara moja, sio, ni tabia yangu ya kuwa masimba na madubu. Akamwambia hili unanivalisha si alijaribu
Antuka.
mwenzake naye akaelewa na ni wazi. Sasa uliwa simba wako haukuwa na bunduki. Sasa uliwa dubu wako haukuwa na bunduki. Wewe unajua vile ulimuamo, unajua vile utaenda muamo tena.
Na ndio utawa mwana. Amen.
Haleluya. Tuwaendee wenye neema, watamotive neema iliko juu yetu. Mungu akukutanishe na Mariamu na Elizabeth. Mungu akutanishe na wenye wako na neema. Tusa mtakutana na mtashuhudia. Haleluya. Saa inakata. Haiko vile pastor. Me Mungu awabariki. Nani vinyivyo? Mungu wangu awabariki. Kesho ndafundisha juu ya croître dans la défense de la grâce. Il faut défendre la grâce. Mtu akitaka kuchezea neema yetu tutampiga ngumi. Na neema tunaiacha huku nyuma, na tunamsukumia bolite moyo inambeba kule. Akaanguka tunarécupérer neema yetu tunaenda. Haleluya. Na Yesu awabariki. Ile ndio tutajifunza kesho. Mais kwa leo niwaambie, Mungu wangu awe pamoja na nyinyi. Mkomae ndani ya privilege ya grâce. Amen. Na mkomae ndani ya proclamation ya grâce. Mkomae katika kuitangaza neema hii.
Mimi nampenda sana huyu wa mwisho mwenda shuhudia naye hapa. Anaitwa Yakobo. Anakuya na mali, anakuya na vitu vyote. Mesa mkubwa yake anamuuliza, hawa watu wote unyuko nao wametoka wapi? Mkubwa wake ni nani?
Esau.
Haya kabisa, kumbe tuko pamoja. Esau anamuuliza, hawa wote ulio nao ni wanani? Na hivi vyote vinatoka wapi? Akamwambia, ni vitu na watoto, mtumishi wako na mtumwa wako aliyopata tu kwa neema ya Baba. Hakutaka kujiinventeke kuko vilitumika. Anataka aonyeshe mkubwa yake neema ilinisaidia. Ulinichukiaga be kule baba akanipenda.
Amen.
Neema yake ikafanya nini? Ni vitu nilipata tu kwa neema. Tuko tunatangaza vile neema ilitufanyia. Ni alama ya kuonyesha kanisa limefanya nini? Limekomaa. Haleluya. Mimi nawaambia mbele za Mungu, hivi watu wako hapa. Tunajaa matendo makubwa ya Baba. Mimi tunaboga. Tunaboga ya kuitangaza. Huyu furaha iko na vyake, anaboga ya kuitangaza. Huyu mama iko na vyake, anaboga ya kuitangaza. Hauna vyako sana. Jua nini usemi? Aba karaba, oh, ndapata mareturu kwa hiyo. Maicheche ndapata mareturu. Huyu baba iko na vyake. Boniface iko na vyake. Boroti iko na vyake. Matarishi alishauza parcele kule nani na alijenga na yashuhudiaga hata kama anaanza jenga nyumba ya burike kule. Iko anaogopa tu mareturu za maisha. Oh, mareturu, mareturu. Mareturu. Mungu awasaidie na uko kwenu. Vikina alishakuwa na hiboro yake. Nimekuambia tu kama baba amenikumbuka kwa ndogo ya. Maisha eti niseme kama baba amenikumbuka ndapata mareturu. Ule mshwe mnaona pale ndaanza matolea mimi pekee walishabarikiwa huko. Ule mshwe vile hawapendi kuvishuhudia ndavishuhudia mimi pekee leo. Mungu moyo mwache muone.
Amen.
Ule mshire mwenye iko pale naye alishauza hiboro moya hii. Hapendi aseme tu kwanza, sema nikiuza. Bibi yake anamwambia usiseme papa, hapa sema haraka haraka. Achia pale baba, tukwe tunatukuza tu baba mu maabudu. Tukwe tunatukuza tu baba mu maabudu.
Na hekima.
Mtoke kule. Msimame tuombe Mungu na Mungu wangu awabariki katika jina la Yesu. Amina. Mubarikiwe na Baba. Oh, haleluya. Tuinue mikono yetu tumwombe Mungu wetu. Nilipofika moyo wangu, piga mikono na ngoma. Wasa siku fahamu bado neema yake kwa neema, neema yako. Haleluya, kama haleluya, neema tena haya milele. Piga mikono, imba neema, neema yako. Haleluya, kama neema, neema tena haya milele. Usifiwe Yesu uliyetupa neema. Utukuzwe Bwana wetu utupaye privilege za neema. Kumbe neema haikukuya bure, ilikuya na maprivilege, ilikuya na upendeleo, ilikuya na vya kututofautisha, ilikuya na vyetu vya pekee. Oh, haleluya, haleluya! Tunaipenda neema, tunasifu kazi ya msalaba ambayo imetupa neema, na jinsi tulivyo ni kwa neema yako, jinsi tulivyo ni kwa neema yako, jinsi tulivyo ni kwa neema yako. Tunaisifu kazi ya msalaba, tunaisifu kazi ya Golgotha ambayo imetupa neema, tena neema ya pekee, tena neema ya ajabu. Zile privilege leo tunazichemsha juu ya hawa wababa na wamama Wasaidie kushuhudia matendo yako makubwa ya neema, ishara za neema, yale uliyofanya katika neema, ili ichemshe tena vitu ndani yetu. Neema yako iongezwe, neema iongezwe juu yetu, neema iongezwe juu yao, neema iongezwe juu yao, neema ya Baba iongezwe juu yako leo, neema ya Baba iongezwe juu yako, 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 neema ya Baba ikusindikize, ikusaidie kwenda kinyume cha sheria. Kila sheria zote wataweka juu yako, neema ya Baba ikuvushe nazo, neema ya Baba ikugeukie mabawa ya kuvunja sheria za Asuero. Ile kibali ya Esta, ile neema ya Esta, neema ya Golgotha itransfere kwako leo. Ndio maana tunaishangilia neema yako, ndio maana tunaipigia makofi neema yako, ndio maana tunashukuru kazi ya neema, ndio maana tunashukuru kazi ya msalaba. Tunakuchapia makofi na vigelegele, vigelegele tena kwako, vigelegele tena kwako, vigelegele kwako Yesu. Yesu uliyetupa neema, tunakushangilia, tunakushukuru. Umetutofautisha na jamaa zetu, umetofautisha na majirani. Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Haleluya, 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 haleluya. Neema yako inatosha milele. Nasifu kazi ya msalaba.